Blessing Delo, nipo na Mr. Mwanya, ni moja kati ya makomedian ambao wanafanya poa sana. Inakuwaje mzee?
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Uzima upo?
Uzima upo, namshukuru Mungu.
Naona upo na kibegi nini, una roll na vibegi.
Nimepoa tu, sina shida yoyote.
Ah, hivi ile na roll town na kibegi, ya kibegi.
Ili trend kipindi fulani hivi ili trend nini, lakini mimi sipo huko kwenye trending. Mimi naangalia tu kwamba nahitaji niweke nini basi. Safi.
Kibegi chako ni kitu gani ambacho haiwezi kikakosekana ndani ya begi lako?
Humu haiwezi kukosa chaji ya simu, lakini pia haiwezi kukosa singlet yangu na ile kofia.
Kwamba muda wote kazi inaweza katokea.
Muda wote na wakati wote tunashambulia. Yeah.
Na sasa utembea na chaji za simu zinaonekana kwamba yani unaweza tusilale nyumbani muda wote, yani unaweza tukapitia kiwanja tukasizi huko huko.
Ehe, ndo maana yake. Unaweza ukapata safari ya dharura ukaenda ukalala huko, yani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chaji ni kitu cha umuhimu sana. Masuala kwa zimana zimana chaji hayo yashapitwa na wakati hayo.
Chaji za iPhone hizo.
Chaji za iPhone.
Machupa ngapi?
Macho matatu.
Hii 14 au 13 ile?
14 Pro Max.
Uhakika. Kazi inalipa kumbe mzee.
Kazi inalipa. Kazi inalipa. Mungu anasaidia sana. Unajua katika kitu chochote kile ambacho wewe utaamua kukitilia userious, mkazo, heshima, ni lazima tu kitakulipa. Mungu sio mchoyo kwa kiwango hicho kusema kwamba ashindwe kukupa kwa namna ambavyo wewe unajitoa, unaweka jitihada kwenye jambo lolote lile.
Mimi nataka tu kujua kwa sababu watu wengi ambao wanafanya comedy sasa hivi kumekuwa kuna majibishano, mambo mengi sana ya kutokuelewana, ugomvi ugomvi nini. Nataka kujua Mr. Mwanya yeye katika vitu content zake wakati ana create content zake ni kitu gani ambacho anakizingatia zaidi?
Mimi sana sana nazingatia, amini watu wangu wanahitaji nini. Mimi nina kawaida ya kuwasoma wale watu ambao wananifuatilia, wanahitaji nini kwa wakati huo. Sifanyi kwa sababu ninapenda kufanya kitu fulani. Mimi nafanyaga kitu ambacho watu wanakihitaji kwa muda huo. Na ndio maana nimekuwa nikipanda chati hadi chati, siku hadi siku, kwa sababu nimekuwa nikitizama sana matakwa ya mashabiki zangu, tofauti na kile kitu ambacho let's say mimi nakipenda. Nafikiri ni tofauti yangu mimi na wao. Lakini pia mbali na kutizama mashabiki wangu wanahitaji nini, nimekuwa pia nikizingatia sana sana ujumbe. Katika kila maudhui ambayo nimekuwa nikipandisha, lazima tu nitaacha ujumbe fulani. Yeah.
Hivi hii mitikasi ya kwamba Mungu fulani kaniibia content yangu, yani content hii ni idea yangu hii. Hii mitikasi imekaa vipi?
Nafikiri ni ufinyu wa kufikiria, ufinyu wa maarifa. Ukishakuwa sio content creator mzuri, maana utakuwa ni mlalamikaji bora. Sijui umeelewa vizuri. Hauwezi ukalalamika eti mimi nimeibiwa content fulani na una mawazo mengi kichwani kwako. Na tunajua kabisa sio tu kwenye comedy, sio tu kwenye fani ya uigizaji, bali pia hata kwenye muziki. Kumekuwa kuna malalamiko siku hadi siku. Nimeibiwa muziki fulani, umesample, umenini. Wewe kama ikatokea mtu kakuibia, jua kabisa kwamba ana muda wa kukutizama na kujifunza vitu vingi kutoka kwako. Kwa be proud of kwamba mimi nina motivate mtu fulani kwenye kazi zangu. Akiamua kuiba, okay sawa. Unaweza ukamtoka kwa kutengeneza kitu kingine bora zaidi, au unaweza ukamtoka kwa kukiboresha zaidi ili yeye asifike pale ambako wewe upo. Au kama sasa wewe ni mtu mwenye mawazo finyu na una content hicho hicho ki content chako kimoja, basi mtishe, mpeleke polisi.
Kwa hiyo unaruhusu wapelekane polisi?
Wapelekane polisi. Sasa mtu tena ndo hivyo tena kashaibiwa na ndo alikuwa na hiyo hiyo.
Afanyeje?
Na akili ndo hana ya kufikiria na ndo alikukabatisha hiyo hiyo. Kwa hiyo tunamruhusu alalamike, wampeleke, yani apelekane nao hadi mahakamani sasa.
Hii mitikasi ya content sijui kuibiana, sijui hata kwenye upande wa Bongo Flava nao ipo. Nimeona jana kuna moja page ya Nigeria ikiwa kama imemwandama Diamond kwa kukopi baadhi ya nyimbo. Yaani kuna nyimbo imetoka juzi ya alishikiana na Jux Enjoy, ameonekana amekopi. Kuna nyimbo Gidi, yani nyimbo nyingi sana wameziorodhesha pale. Kwa hiyo wa Nigeria wasinini tu wakae kimya, yani kwamba wanafuatiliwa.
Wa Nigeria wanalalamika na wamekuwa wakichambua kwa namna tofauti tofauti. Kuna baadhi yao wamelaani hivyo vitendo, kuna baadhi yao wamedhihaki kwamba washikaji wanatuiga sisi, yani hamna lolote, hamna chochote, yani kumbe si unajua ndio hiyo ambayo mimi nasema kwamba mtu ana be proud of kwa vile wewe huwezi ukafanya bila yeye. Na mtu ukiona ana be proud of wewe kumuiga, maana yake ana vitu vingi mno. Huyo mtu ni hatari. Lakini ukiona mtu analalamika anataka kupeleka polisi, maana yake alikuwa na kitu hicho hicho, wewe unataka kuchukua destiny yake. Kwa hiyo Wanigeria wenyewe wameenda mbali zaidi. Asilimia kubwa wanatucheka, wanatudhihaki. Na ndio maana hata King Kiba ame tweet nafikiri kwenye Twitter yake kwamba jamani, tunavyo hivyo tunajidhalilisha. Ili unakuwa unajidhalilisha wewe kuiba kitu cha mtu.
Na kuwadanganya watu kwamba upo kwenye level ya juu, kwamba ni cha kwako, unajidanganya. Saizi dunia saizi haina siri siku hizi. Kwamba eti unaiba kitu sehemu fulani unakuja unawadanganyisha watu. Watu wakitrack tu kinaonyesha kabisa original ni hapa. Watu saizi wana akili kubwa sana, wanahusianisha tu vitu kwamba kapita hapa, kapita hapa. Kwa hiyo ni kujizalisha. Watu wajitahidi tu kuwa creative, na kama watu hawajui namna ya kuwa creative au hawajui namna ya kufikiri, ngoja tu mimi niwashauri. Kufikiri kupo sehemu hizi tatu. Nenda baharini, sio umeelewa vizuri? Angalia ile bahari uko peke yako, alafu kaa huo unawaza. Kuna wazo litakuja. Nenda guest au hoteli kwenye chumba, pangisha chumba kama ni 60,000, 70, kama ni 30, hata kama ni 10,000, pangisha chumba. Kaa kwenye kile chumba peke yako. Usiingize mwanamke wala usiingize makorokoro yako mengine. Kaa kwenye kile chumba peke yako. Ndani ya masaa 6 kuna wazo utalipata.
Wewe unavyofanyaga.
Sio umeelewa vizuri? Mimi siwezi kuweka wazi technique zangu. Kwa watu wajitahidi kuwa creative, ni kujidhalilisha, ukweli ni kujidhalilisha.
King Kiba, baadhi ya watu walikuwa wanasema mbona Burna Boy yeye ana nini? Lakini Burna Boy nilimsikia alisema kwamba yeye kuna asilimia kadhaa ambazo muhusika wa ngoma zile huwa anazipata. Lakini huku kibongobongo watu mpaka tukaanza kuhofia kwamba inaweza kapelekea mwisho wa siku mtu akaja kulipa zaidi ya kile ambacho anakipata, kwa sababu kama wenyewe wakiona hivi vitu vinaendelea wanaweza wakafikiria mpaka kumpeleka muhusika mahakamani, pengine alipe yale madeni. Hii mitikasi wewe unaiona vipi sasa?
Nafikiri ndo katika kudai haki na katika kulaani hivyo vitendo vya kukopi kazi za watu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni lazima, hatua kama hizo ni lazima zichukuliwe. Obvious, lazima tuzichukuliwe. Sometimes ujue inakera, unakaa unatumia gharama, unawaza, alafu anatokea mtu mmoja anakopi na kupaste. Inakera. Sio, umeelewa vizuri? Tumetofautiana busara kwenye kuchukua maamuzi. Kwa kama mtu anapeleka mahakamani mtu fulani, acha tu apeleke. Kwa sababu gani? Wewe huwezi ukaigaiga tu kizembe kizembe. Sio, umenipata vizuri? Lakini pia kwa nadra sana inatokeaga sometime moja kazi zinafanana. Unakuta mtu fulani katengeneza kituko kutokea let's say Botswana, mimi niko huku Tanzania, alitangulia yeye. Hatujai kukutana, hatujai kuwasiliana, wala hatujuani kwa maana ya kimtandao, kwa maana ya page. Alafu mimi nikafanya kitu kikafanana na yule. Sometimes hutokea wazo likafanana. Sijui umeelewa vizuri. Lakini sio each and everything. Yaani kuanzia inafunguka mpaka inafungwa, unakuta hapo kunakuwa kuna walakini. Though kuna namna fulani huenda ikafanana tu kidogo. Lakini yote kwa yote ni kwamba ni vitendo viovu naweza nikasema. Kwa nini? Yaani kwa nini uibe wazo la mtu na kulifanya la kwako na una be proud of na unawatukana watu wengine kwamba nyinyi hamu ni watoto wadogo nyinyi, wakati kitu umekopi pimbi wewe na komwe lako.
Kwa hiyo hata akipelekwa polisi haina shida.
Hata mahakamani wakimfunga fresh. Ni wizi ule. Wewe nisikize vizuri, wizi ulivyo. Kuna wizi wa 1 2 live live, unasema wewe ni touchable wizi, na kuna wizi unaita wizi unaita untouchable wizi. Untouchable wizi maana yake wizi usioshikika, ndio huwa kwenye mtandao, utapeli. Umeona vizuri? Na tafsiri ya wizi ni kujimilikisha kitu ambacho sio cha kwako bila ridhaa ya mwenyewe.
Kwa hiyo ya mwenyewe anafanya untouchable.
Untouchable wizi ndio hiyo tunaosema. Kwa hiyo ni kosa kisheria, wizi ni dhambi, ni kosa kisheria.
Mimi leo katika jana niliona Harmonize ameachia kiojo cha nyimbo yake, alafu katika page ya Konde Gang wenyewe ameandika no copy and paste.
Sasa ndio hivyo vijungu unajua, na pia ni sehemu ya kupromote muziki, lakini pia ni sehemu ya kuamsha ari za mashabiki. Ila angeweza kuandika caption nyingine yoyote, lakini mimi nafikiri yoyote imelenga kuamsha choko choko wenyewe tunasema, yeah.
Mimi hapa kwenye muziki wetu wa Bongo Flava hivi sasa, Mwijaku alishawahi kuulizwa juzi katika kipindi kimoja, akaambiwa unamshauri nini Harmonize kutokana na hii beef ambayo ipo, yani huu ushindani ambao upo sasa hivi kati ya Alikiba na Diamond. Yeye akasema amshauri Harmonize kuingilia kitu chochote, yani asishoboke kuingilia. Wewe kwa kweli nafasi ya kumshauri Harmonize unamshauri kitu gani sasa hivi?
Tunavyozungumzia wasanii wakubwa kwa sasa Tanzania, wa kwanza ni Alikiba, simuelewa vizuri. Wa pili ni Marioo, simuelewa vizuri. Wa tatu ni Harmonize, wa nne ni Diamond. Umeelewa vizuri nilivyokupangia hapo? Wa kwanza ni Alikiba, wa pili ni Marioo, wa tatu ni Harmonize, wa nne ni Diamond. Afu wa tano ni Chino Wanaman. Simuelewa vizuri. Au ndo wasanii wanaofanya vizuri kwa sasa. Lakini watani au dabi ni Diamond na nani? Na Alikiba.
Sasa hii dabi kweli kabisa haitakiwi kuingiliwa. Sio tu Harmonize, mtu yoyote hatakiwi kuingilia. Alikiba alivyokuwa amekaa kimya, okay, ilikuwa ni better kufanya battle let's say na Diamond na Harmonize. Kwa mara nyingine Diamond let's say ikaenda hadi na kwa Marioo. Majuzi hapa tukaona Diamond na Chino Wanaman, sijui umenipata vizuri, kwa sababu tu Alikiba alikuwa kimya. Lakini Alikiba sasa amekuwa wa moto, hataki kabisa masiara na watoto wadogo. Kwa hiyo hapo hataki kuingilia mtu mwingine. Kwa hiyo mimi naweza nikamshauri Harmonize kwamba kweli asiingilie. Yaani asiingilie. Labda tu atafute namna nyingine anaweza akatengeneza battle lake lingine. Ni sasa sana hapa Tanzania unavyosema battle au unaweza kusema dabi, dabi ni Simba na Yanga. Hauwezi kusema eti Simba na Azam. Hata kama Azam atashinda, hauwezi kusema eti Yanga na Azam. A a. Na hata kama Simba atakuwa mtu wa 9 au hata kama atakuwa anakaribia kushuka daraja, bado dabi ni Simba na Yanga. Vile vile inabaki tu hivyo hivyo. Kwa hiyo Harmonize hapo battle asiliingilie kwa kweli. Au ni kaka zake, ni wazazi wake. Ujue Diamond ni mzazi wa Harmonize kimziki. Hivyo hivyo. Hata kama Harmonize atapata mafanikio ambayo haya Diamond hakuwahi kuyapata, bado ana stand as mtoto wa Diamond. Kwa hiyo hawezi kusema eti mtoto eti leo aanze kubishana bishana na baba yake, hamna. Ila Diamond na Alikiba, hiyo ndo battle yenyewe kibongo bongo ya kimziki.
Na yeye ni shabiki mzuri tu wa muziki wa Bongo Flava.
Mimi ni shabiki mzuri wa mziki wa Bongo Flava. Kila siku endayo kwa Mungu lazima tu nitaonekana kwenye mziki wa msanii yoyote ule. Mimi nimekuwa ni shabiki namba 1 wa mziki. Napenda sana mziki.
Hivi watu huonekana kwenye ile video ya Marioo ile ya Tomorrow, kuna watu wakasema ah, huyu bwana Mr Mwanya ameforce tumtumie kachungulia kidogo hajaonekana tena.
Mimi ni expensive comedian. Mimi kuonekana kwangu sehemu yote ambayo mimi utakaoniona ni pesa. Ile siku ambayo tulishoot ile video ilikuwa ni siku kuu. Umeona, Marioo alinipigia simu akaniambia, Mwanya, kuna kipande ni muhimu sana wewe ukaonekana. Ni wanafunzi wa nini? Wanafunzi wa chuo. Umeona, na wewe inabidi uact kama mwanafunzi msomi kielele. Umenipata vizuri. Na ndio maana mimi niliongoza lile jopo lote, nikawa na wahi darasani. Umenipata? Lakini huko kwenye mwendo kasi wenyewe wanadanga danga na Paula huku sijui wana kama mababa huko hamna, mimi nimeact kama mwanafunzi msomi ni pale pale chuoni. Basi. Umenipata vizuri. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sikukuu, nikapigwa simu, nikaenda nika take shot siku moja tu. Nikala pesa zangu mbele.
Ah, pesa ilikuwa nyingi kumbe.
Pesa ilikuwa nyingi.
Ah, kama
Marioo ni mtoaji sana, ana moyo sana. Ana moyo sana, hana shida yoyote. Ukifanya naye kazi yoyote ile, yote hata yani in case aka respect kile kitu ambacho wewe unakifanya na akakushirikisha kwenye project yake, ni lazima atakulipa.
turudi kwenye game ya comedy. Comedy hivi sasa imekuwa nafanya poa sana mpaka tunaona kuna baadhi yenu mnapata shows za nje, ile shows za nje zimekuwa nyingi sana na tumeona mpaka mnajaza.